Napenda kuwashukuru wananchi wote pamoja na waandishi wa habari. Jukumu letu kubwa sisi kama Watanzania, tuendelee kuijenga nchi yetu kwa umoja bila kubaguana. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu katika shughuli zetu. Nina uhakika tutashinda. Na hata katika ugonjwa huu wa corona, Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli, nasema watwangeni sana. Nilikuwa nasikia kule Shinyanga watu wanaenda kununua mpaka mpunga ukiwa bado shambani. Watauvuna, watapeleka katika maeneo yao, baadaye mtapata shida. Niwaombe ndugu zangu wakulima, mwaka huu umekuwa mzuri kwetu sisi kwa kupata chakula cha kutosha. Tukitunze, na kama ni kukiuza, tukiuze wakati mwafaka, wakati tumekaribia kuvuna, na tuuze kwa bei ya juu. Hapo ndipo tutapata faida ya nguvu zetu. Tusikubali kamwe kudanganywa. Mwaka huu na mwaka unaokuja sio mzuri sana, na serikali haina shamba. Lakini kwa mvua zinazoendelea kidogo kidogo, tulime mazao yanayohimili ukame, kama ni viazi, uwele na kadhalika. Hivi navyo vitanunuliwa tu na vingine tutavitumia wakati wa njaa. Ninashukuru watani zangu Wagogo wameanza kubadilika. Mwaka huu wamelima hapa. Ninashukuru, waendelee kulima. Hakuna vyakula vya bure, si vya matona au vya nani, hakuna cha bure. Mheshimiwa Ndugai ananisikiliza vizuri na Mheshimiwa Malecela ananisikiliza vizuri. Hatuwezi tukawa na makao makuu halafu tuanze kuwalisha watu wa makao makuu chakula. Makao makuu haya yamekuja pia kwa kuwasaidia wale watani zangu Wagogo wafanye kazi. Na ninawapongeza sana kwa sababu kila ninapozunguka nikienda mbele kule kuna mahindi mpaka mmelima mengi. Mwaka huu mna njaa, Mheshimiwa Malecela. Wakusikie kabisa, njoo hapa Malecela wakusikie bwana. Kwanza tunafanana hata kwa kipara kipara hivi. Hebu waeleze watani zangu bana. Karibu baba.
Asante sana.
Asante.
Kumbe hatumsalimiani.
Hamna tatizo baba. Sogea hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningependa kukuhakikishia, maanake nijibu swali uliloniuliza na kwa kifupi. Kwa mwaka huu watu wa Dodoma waliofanya kazi vizuri na kulima vizuri hawatakuwa na njaa, lakini kutakuwa na mtu mmoja hapa na pale ambaye hakufanya kazi kama anavyotakiwa, watakuwa na njaa. Na ningependa tu kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, Kwamba sisi wananchi wa Dodoma juu ya kupokea haya makao makuu kwa mikono miwili na kweli kukushukuru kutoka moyoni mwetu, kwa sababu makao makuu kuja Dodoma yatakuwa hapa, nitumie neno gani, mpaka milele. Sasa hicho kwa wenyeji wa Dodoma tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba umetufanyia hilo, na tunasema asante, na utaandikwa hata kwenye historia kwamba tutaiandika sijui Dodoma alafu in bracket Magufuli. Tunakushukuru sana.